Karibu katika chaneli yetu ya Malezi TV ili usipitwe na matukio mbalimbali na wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe.
Tandwa shuka asubuhi, sijui wapi pa kwenda. Namwomba Mungu asubuhi, japo gari kwa mrenda. Ndugu zangu madui, zile buku za komba. Kipaji changu hawatambui, kama siku ntatoka. Ila sawa, sitochoka kumwomba Mungu, wala sitokuja kata tamaa. Sio mbaya majungu yenu kwangu, kama mtoto kumkana mama. Hata wakisema mi bado nalalama tu, majungu yenu kwangu kamwe sitojibu. Hata wakisema mi bado napambana tu, majungu yenu kwangu kamwe sitojibu. Jua la utosi. Mimi naitwa The One Music Teacher. Wale wengi wanapenda kuniita jina la teacher kutokana na jinsi nilivyo na ninavyorekebisha watu kwenye masuala fulani. Wengine wananiita Simba mtoto, sijajua anamaanisha nini. Leo nipo na Malezi TV kutoka maeneo fulani vya Kawe, wilaya fulani ya Kinondoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Hii ndio ya ujanja na Nyamwezi wote tunatukuta huku, au si?
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Duli mwana wa K na hii ni Malezi TV. Karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tuko na The One kutoka pande za Tabata. Ni msanii mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Leo tuko naye, tutapiga naye story kupitia exclusive interview, na hii ni Malezi TV. Mimi naitwa Duli mwana wa K, The One. Mambo vipi?
Fresh kama ka.
Good, niambie mzee.
Fresh.
Kabisa.
Safi safi.
Bwana, mimi najua kwamba wewe una ngoma nyingi sana. Sasa hivi ni ngoma gani ambayo mpya unataka kuleta?
Sasa hivi kuna nyimbo nimeachia wiki moja hapo nyuma inaitwa Sio Mzima. Ndo na project nayo niangalie masuala gani na natoa video na push vipi na naendelea tena kupromo kwenye media na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia mimi kwenye muziki wangu kusogeza hapa nilipokuwepo kwenda juu zaidi.
Najua una mashabiki wengi sana wanakusupport sasa hivi. Ni ngoma hiyo tangu ilitoke, mashabiki wako wanakusupport, wameipokea vipi mpaka sasa hivi?
Mimi mashabiki wangu hawajawahi kupinga kazi zangu kwa sababu wananielewa pia kwenye ufanyaji wangu kazi, na pia nikiwa studio najua mwenyewe nafanya nini kwa sababu nipo studio na ndo kazi yangu. Kwa hiyo yani mashabiki wao kama wao wananiachia mimi kazi afu niwafikishie ile ladha ambayo wao wanaitaka. Yani waga hawapingi chochote, wanaenjoy sana kupitia kazi zangu, na ikitoka yani mtu akisikia lazima nitafute aniambie, mdogo wangu big up sana, kazi zako zinaenda na nzuri na hatujawahi kuzipinga.
Unajua ni kwa nini mara nyingi wazazi wengi wa kiume hawapendi kusapoti kipaji cha watoto zao? Wanachukuliaje swala hilo?
Si mi siwezi kujua sana kwa sababu inategemea na aina ya mzazi. Inategemea na aina ya mzazi na akili ya mzazi na uelewa wake. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema.
Vipi hiyo ngoma yako mpya ushatolea video au bado?
Ndo nipo kwenye mchakato, kama wiki ijayo hivi ndo na shoot, sababu nishaongea na director, japokuwa kanifelisha, nimemtafuta director mwingine, ndo tunafanya michakato tujue tunashoot vipi.
Kakufelisha kivipi yani?
Yani tuliweka appointment na tukalipana hela kwa sababu ya kufanya kazi, afu akashindwa kufanya kazi. Mwisho wa siku nikaja nikamfuatilia, nikafika hadi ofisini kwake, nikaongea naye, nikaongea na bosi wake. Mwisho wa siku yeye kama yeye alichosema kwamba huyu mimi kanifuata nje ya ofisi nifanye naye kazi, na mimi niliongea naye nje ya ofisi tufanye hii kazi. Kwa hiyo yani ili jambo liko alipo ofisini na wala hamna document yote ya ofisi ambayo inaonyesha hii kazi kwamba itafanyika siku fulani. Kwa hiyo kwa sababu kwamba mimi nimeshindwa kufanya kazi yake, afu yeye nimeongea naye, yeye kama yeye ameshindwa kuvumilia na anataka kazi yake ifanyike na mpaka kafika hapa. Kwa hiyo yeye kama director alichosema kitu kimoja kwamba yeye hawezi akafanya akanirudishia yangu na hawezi akashuti video yangu, kutokana kwamba lile jambo hakuwa na ushahidi yoyote kwamba mimi nimempa hela natumikana na kuongea, japokuwa SMS zipo, tulikuwa tuna chat, vipi bro, mazingira hivi na hivi, kesho location yeye, lakini mwisho siku afirisha. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ni changamoto tu moja wapo ya kazi na kwenye safari, si unajua lazima kuwe na changamoto tofauti tofauti ili safari ifike. Kutapeli amenitapeli kwa sababu mpaka inafikia hatua mtu anakuambia mimi kazi yako sifanyi na hela sikurudishii. Huo ndo utapeli wenyewe. Kwa Kwa sababu kama mtu anakupa hela umfanyie kazi, umeshindwa kufanya kazi, inabidi umrudishie hela yake ili atafute mtu mwingine afanye kazi. Kwa hiyo kama mtu namwambia mimi hela yako nishachukua na kazi sikufanyii, kwa ina maana hapo ushamtapeli yani. Kwa hiyo hauna misingi yoyote ya ufanyaji naye kazi, japokuwa hela yako ushachukua. Jamaa anaitwa Tulano. Huyu jamaa nimemjua kutokana na mishemishe zangu nini, na mimi sikumjua, kuna mtu alinipeleka kwa sababu yeye anashuti dozen selection, ndo anahusika pale kumshuti bidaze nini, yani kipindi chote ndo anashuti nini, ana edit, anafanya kila kitu. Kwa kutokana na situation hiyo mimi nikachukulia ile njia ni kubwa, afu na mimi nikifanya naye kazi nitaenda kutokana na kipindi chenyewe kikubwa, afu naye pia anajulikana na pia na watu. Kwa hiyo nikaongea naye akasema sipoa, kama uko fresh utanicheki. Nimemcheki lakini akanizingua nini, akachukua hela na kazi akafelisha. Kwa hiyo ndivyo nimeenda polisi, nimefuatilia mahakamani, naambiwa tena sijui dikata sijui nini. Hasa mimi masuala ya kesi waga yani nashindwa kufuatilia kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Yani sasa kila siku mara huku mara huku mara mahakamani mara sijui kitu cha polisi. Mimi nikashindwa, nikaona bora tu nimwachie yani, kwa sababu yeye ndo kashaamua hivyo, basi fresh.
Okay, sawa Tulano, popote ulipo, kama unanicheki au unanisikia hivi inakuwa so fresh kama wasanii nyinyi madirector mnawaferisha design kama hivyo, wanakutafutieni mpunga alafu wanakuambia mfanye kazi na yeye msanii, alafu wewe unakula pesa zake, alafu unakuwa mfanyi kazi. Wewe unategemea msanii atafanyaje kazi zake kama sio wewe director kutia mkono wake? Na inakuwa so fresh ukimtapeli. Unajua haya maisha na kokote ambapo mnapokutana kama wanaume hivi inakuwa sio poa, au vipi? Mimi nataka nikufahamu mpaka sasa hivi wewe una video ngapi kwenye ngoma zako?
Mimi nina nyimbo tatu ambazo zipo official nilizoziachia, lakini store pia na nyimbo tano na video moja. Ili nilitoka ni shoot jamaa nifelisha, ndio ilikuwa video yangu ya pili katika nyimbo zangu tatu. Kwa na video moja, na hiyo nitashoot wiki ijayo hapo, ndio itakuwa video yangu ya pili katika nyimbo zangu tatu ambazo nishatoa.
Umesema sasa hivi una video mbili
na video moja, ila hii nitakayoshoot ndio video yangu ya pili katika nyimbo zangu tatu nilizotoa.
Hiyo video inaitwaje na umeshoot kwa director gani?
Ile nyimbo inaitwa Jua la Utosi na ndo nyimbo yangu ambayo ilinipa mafanikio makubwa katika muziki, sababu ndo nyimbo iliyojulikana, japokuwa hii nyimbo haikuwa nyimbo ya kwanza. Kwa hiyo inaitwa Jua la Utosi. Ukiandika YouTube pale The One Jua la Utosi unanikuta pale.
Sasa hivi andika The One Jua la Utosi YouTube utakuta ngoma yake nzuri kabisa, kazi ya kijanja hiyo hapo ni goma lake ambalo ukilicheki huchoki kuliangalia. Lakini vile kitu kimoja, wewe kabla ya kuanza haso za muziki ulikuwa issue gani ambayo unafanya?
Mimi nimefanya kazi nyingi mpaka sasa hivi na bado nafanya kazi. Nafanya muziki, kuna nafanya kazi zangu zingine tofauti tofauti ambazo zinaniingizia kipato ukiacha na muziki. Kwa sababu muziki bado hujaanza kunilipa useme nifanye kitu fulani cha muziki kinaniingizia hela kula nini bado.
Sasa hivi watu wanataka wakujue na wakufahamu, watakupataje wewe kwenye mitandao ya kijamii au inakuwaje?
Instagram natumia The One Official The One. Instagram natumia Official The One. Ukija Facebook natumia The One Music TZ. Ukija YouTube ukiandika The One Music unarukaruka nafasi, au unaandika The One unaruka nafasi, unaandika Music unaruka nafasi unanipata. Au ukiona unipati kwa sababu jina kubwa la linahusika na vitu vingi vikubwa, kuna watu ambao wamenizidi sana ndio wametumia jina huko, kuna mamuvi makubwa. Kwa hiyo andika tu Jua la Utosi. Ukiandika Jua la Utosi, yani hata usipoandika The One, andika tu Jua la Utosi utanipata pale. Usisahau kusubscribe, usisahau kunifollow.
Okay, The One kama nilivyokuambia, basi unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii pale afu ukamcheki The One Instagram au vipi bwana, anatumia The One, lakini YouTube anatumia The One Music, unaweza kuingia pale, lakini kama haitoshi hivi humpati kupitia hivyo, kama alivyosema mwenyewe, kuna sehemu kubwa sana, movie kubwa zimechukua sehemu kama hizo, unaweza ukaandika Jua la Utosi alafu ukampata The One. Bwana, mimi naitwa Duli mwana wa K na hii exclusive Malezi TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ukapata ukawa wa kwanza kupata habari zetu zote zinazoendelea katika Malezi TV. Mimi sina ziada nyingine na usiku na sign out. Bye bye.
Karibu katika chaneli yetu ya Malezi TV ili usipitwe na matukio mbalimbali na wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe.